Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaqulu Sheikh Muhammad Fuad bin Abd al-Baqi rahimahullahu ta'ala, babu ghiladhi tahrimi al-ghululi wa annahu la yadkhulu al-jannata illa al-mu'minun. Mlango wa 48 ni babu ghiladhi tahrimi al-ghululi. Huu ni mlango wa uzito wa uharamu wa khiana, kufanya khiana, na hakika mambo yalivyo hatoingia katika pepo illa almu'minun, hawatoingia katika pepo isipokuwa waumini. Hadithi nambari 74, hadithu Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala iftatahna Khaybara, anasema Abu Huraira, tulifungua Khaybara, walam naghnam dhahaban wala fidda, hatujapata ghanima dhahabu wala fidda, innama ghanimna, hakika si vinginevyo tulipata ghanima albaqara, ng'ombe, wal ibila, na ngamia, wal mataa, na bidhaa, tulipata bidhaa mbalimbali, wal hawaita, na mashamba, tulipata mashamba, zile bustani za watu walikuwa wanalima. Thumma nsarafna ma rasulillah, kisha tukaenda tukiwa pamoja na mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, ila wadi alqura, mpaka wadi alqura, wa ma'ahu abdun lahu, hali ya kuwa yuko pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam mtumwa. Kuna mtumwa alikuwa pamoja na mtume, yuqalu lahu, anaitwa mtumwa huyo Mid'amu, mtumwa huyo anaitwa Mid'am. Pia imepokewa katika baadhi ya qila, wa qila ismuhu Kirkira, imesema pia jina lake alikuwa anaitwa Kirkira. Ahadahu lahu, alimpa zawadi mtume mtumwa huyo, kwamba huyo mtumwa aliyempa mtume kama hadia ni nani? Ahadu bani Dhibabi, mmoja katika watu wa Bani Dhibab. Kuna mtu mmoja katika watu wa Bani Dhibab alikuwa akiitwa Rifaata ibn Zaid. Kuna Rifaata ibn Zaid alimpa zawadi mtume sallallahu alaihi wasallama mtumwa. Sasa huyo mtumwa alikuwa pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallama. Fabainama huwa yahutu, muda kuwa huyo mtumwa yahutu rahla rasulillah, anakikumuta kumuta kipando cha mtume wa Allah, anakumuta kumuta kile kipando cha mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallama. Idh jaahu sahamun, mala wakati huo ulimjia mkuki, sahamun airun, mkuki usiojulikana uliko aliyerushwa, mkuki ambao hajulikani aliyeurusha ni nani. Mkuki wa umempiga, hata aswaba dhalika alabda, mpaka ukampata yule mtumwa. Mtumwa akashapigwa mkuki tayari. Faqala an-nasu, akasema watu sasa maswahaba, hani Allah ash-shahadatu, akasema hani Allah, hongera ni yake bwana, kupongezwa ni kwake, ash-shahadatu, kufa kwake shahidi, shakufa shahidi hapa. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, akasema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, bala walladhi nafsi biyadi, sio hivyo, namwapia Allah ambaye nafsi yangu ipo katika uweza wake. Inna shamlata allati aswabaha yauma Khaybara, hakika shuka ile allati aswabaha, ambayo aliipata huyu bwana huyu mtumwa huyu, yauma Khaybara, katika siku ya vita ya Khaybara, minal maghanimi, ilikuwa ni katika ghanima. Watumwa wakienda vitani hawapigani, wenye kusaidia saidia tu vitu vidogo kama walivyo wanawake, wakienda kusaidia saidia kazi ndogo ndogo, bwana, kuosha osha vidonda watu, kuwasogezea watu maji, kusaidia labda chakula. Sasa watumwa wanaenda kwa ajili ya kazi kama hizo, Kama ni kumuendesha nani bosi wako ukimpeleka vitani, wewe unamuendesha yao abiria wako. Sasa huyu alienda kule alipata shuka siku ya Khaybara katika ghanima zile, lam tusibha almaqasimu, haikupatwa hiyo shuka na kugawanywa, kwamba lazima zile mali za ghanima zikusanywe kisha ndio zigawanywe. Sasa alikochukua pale ndio ya kwake tayari kaitumia. La tashtailu alaihi nara, hakika hiyo shuka la tashtailu, inamwashia juu yake moto. Kwa hiyo hapo shuka hiyo inamwashia moto, ndio hiyo kosa ambalo amelifanya huyu bwana. Da. Fajaa rajulun, akaja mtu mmoja, hina samia dhalika minan nabii sallallahu alaihi wasallam, aliposikia hilo kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba bwana alichukua shuka huko, sasa hivi ndio alinamuunguza moto huko. Bwana aliposikia hivyo akaja bishiraki au shirakaini, na kamba moja hivi au kamba mbili. Faqala, akasema hadha shay'un kuntu asabtuhu, hiki ndio kitu ambacho na mimi nilikuwa nimekipata, nilichukua mimi bwana, kamba hizi moja au kamba mbili hizi za kufungia wanyama, mimi ndo nilichukua bwana. Faqala Rasulullah, akasema mtume wa Mwenyezi Mungu, shirakun au shirakani, hiyo kamba moja au kamba mbili hizo, minari, katika moto, ushachukua moto. Kwa ghululi ile hadaa, kufanya ile khiana, ghululi khiana ni kitu ambacho hakifai kwa waumini, pelekea katika moto wa Allah tabaraka wa taala. Hadithi ya Imam Bukhari katika chuo cha 64 kitabu al-Maghazi, katika mlango wa 38 babu ghazwati Khaybara, mlango wa vita vya Khaybara. Tayib, mlango wa 53 babu hal yuakhadhu Bi'amali aljahiliya. Huu ni mlango. Je, wanapatilizwa waja kwa matendo ambayo waliyatenda katika jahiliya? Tupo hapo. Kama mtu alitenda matendo yake ima ni mema au alitenda matendo mabaya katika jahiliya huko, je, atapatilizwa nayo mema yake alipwe haya, au yale mabaya ambayo aliyatenda katika jahiliya aadhibiwe kwa sababu aliyatenda? Hadithi nambari 75, hadithu bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala rajulun, alisema mtu mmoja, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, anuakhadhu bima amilna fil jahiliya, je, tutapatilizwa kwa yale ambayo tumeyatenda katika jahiliya? Qala man ahsana fil islam, akasema mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye atafanya vizuri matendo katika Uislamu, lam yuakhadh bima amila fil jahiliya, hatopatilizwa kwa yale ambayo ameyatenda katika maasi katika jahiliya huko. Waman asaa fil islami, na ambaye atafanya uovu, fanya vibaya matendo yake katika Uislamu, ukhidha bil awwali wal akhiri, atapatilizwa kwa yale ya mwanzo na ya mwisho, kwa ya mwanzo mpaka ya mwisho. Tuko pamoja eh? Kwa matendo ya mja kama aliyatenda mema, aliyatenda matendo yake mema katika kabla ya Uislamu, kisha baada ya hapo akasilimu, yale matendo yake mema Allah atayapoteza bure. Ama alitenda maovu kwa kuingia katika Uislamu, ule uovu wake unaachwa ili aanze upya kama atatenda maovu. Hadithi hii ameitoa Imam al-Bukhari katika chuo cha 89 kitabu Istitabatil Murtaddin, chuo cha kuwataka watubie wale wenye kuritadi, chuo cha kuwataka watubie wenye kuritadi. Mlango wa kwanza, babu ithmi man ashraka billah, mlango wa madhambi ya mwenye kumshirikisha Allah. Kwa mtu ambaye alitenda shirki katika jahilia kisha akatubia na Uislamu wake ukawa safi, jambo hilo ile shirki yake hatoadhibiwa kwa shirki yake aliyotenda katika jahilia, Allah atamsamehe vile vile. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hata shirki mpaka shirki pia ataisamehe kama ikiwa kaingia katika dini ukweli wa kuingia. Mlango wa 54, babu kauni lislami yahdimu ma qablahu. Naam, huu ni mlango wa kuwa kwamba Uislamu unaporomosha yaliyokuwa kabla yake, wakadha alhijratu wal hajj, na kama hivyo hijra kuhama unaporomosha yaliyokuwa kabla yake katika maasi, wal hajj na hija pia inaporomosha yaliyokuwa kabla yake, na umra vile vile, na umra vile vile, sema hija pamoja na umra. Hadithi nambari 76, hadithu ibn Abbas radhiyallahu anhu anna nasan min ahli shirki, kwamba watu ambao ni katika watu wa ushirikina, kanu qad qatalu wa aktharu, walikuwa wameua sana watu na wakakithirisha kuua, wazanu wa aktharu, na walizini na walikithirisha sana kuzini. Fatau Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, wakamwendea Muhammad, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, faqalu, wakauliza, wanasemaje? Innal ladhi taqulu wa tad'u ilayhi la hasanun law tukhbiruna anna lima amilna kafara, hakika lile ambalo taqulu unalisema wewe la kumwabudia Mwenyezi Mungu mmoja na kuacha shirki hiyo tufanye ibada, watad'u ilaihi, na lile ambalo unalilingania wewe watu wasimshirikishe Allah, muabudu Allah mmoja, la hasanun, jambo hilo ni zuri. Lau tukhbiruna, lau ungetupa habari sisi, anna lima amilna, kwamba kwa lile ambalo tulilitenda, kafara, kuna kitu cha kufuta, kwamba tutatenda nini ili tufute yale makosa yetu ambayo tuliyatenda mwanzo, kama utatufahamisha. Maana sisi tunaona kama tumetenda makosa mengi mno. Hicho ni kitu ambacho tulikuwa tunafanya, unaona bwana ama bwana. Hapo sasa walipouliza hivyo, fanazala, ikashuka Qur'ani inasema, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama yudha'afu lahu al'adhab wa yakhludu fihi muhana illa man taba wa amana wa amila salihan. Hapo tupo natosha. Hakika walladhina, na wale ambao la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, hawamuombi au hawamwabudu pamoja na Mwenyezi Mungu Mola mwingine, wala yaktuluna an-nafsa allati, wala hawaziui nafsi ambazo harama Allahu, hawaiui nafsi ambayo ameharamisha Mwenyezi Mungu, illa bilhaq, isipokuwa kwa haki. Ulio kwa haki ni kwa mwenye haki. Wala yaznun, na wala hawazini. Suratul Furqani aya ya 68, unaweza ukairejea ikashuka hiyo aya kwamba wanasameheka hao watakapotubia. Wanazala, na ikateremka vile vile, kul ya ibadi alladhina asrafu, sema uambie waja wangu ambao wamepetuka mpaka katika maasi ala anfusihim, juu ya nafsi zao. Basi nafsi zetu sisi bwana, tumeenda vibaya sana katika maasi. Waambie nini? La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa, msikupuke kukata tamaa kutokana na rehema ya Allah. Mwenyezi Mungu atawaonea huruma, atawasameheni. Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia. Kwa hiyo watasameheka. Uislamu unavunja aliyokuwa kabla yake, unaporomosha. Nyie silimuni tu, kisha silimu, yale madhambi ambayo mliyatenda hayapo katika mizani yenu. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi ya Imam Bukhari katika chuo cha 565 kitabu tafsir mlango wa 39 suratu Zumar, na kuitafsiri suratu Zumar. Haya.
Mlango wa 55, babu hukmi amali al-kafiri idha aslama baada. Huu ni mlango wa hukumu ya matendo ya kafiri atakaposilimu baada ya kutoka, baada ya huo ukafiri. Alikuwa kafiri akawa anatenda wema, toa sadaka na wapa Waislamu, wasaidia mayatima, lakini kafiri baadaye akasilimu. Je, yale matendo yake vipi eh? Hadithi nambari 77, hadithu Hakim bin Hizam radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasul Allah, nilisema yeye mtume wa Allah, araaita ashiyaa, waonaje vitu ambavyo kuntu atahannathu biha fil jahiliya, nilikuwa navifanya ibada na lazimiana navyo kuvitenda kwa ni ibada katika zama za jahiliya. Navyo ni vipi? Min sadaqa, nayo ni sadaqa, au ataqa, au kuacha huru watumwa, wasilati rahimi, na kuunga udugu. Mimi nilikuwa nayatenda hayo katika jahiliya. Fahal fiha min ajri, je, pana katika hayo mambo malipo? Kuna malipo je nilitenda kwa zamani? Faqala an-nabiy, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, aslamta ala ma salafa min khair, umesilimu wewe pamoja na yale ambayo yamepita katika khairi. Ile khairi ambayo uliitenda huko umesilimu nayo bwana, endelea kuitenda, tuna malipo yake utapata yale ya mwanzo mpaka sasa. Kwa malipo mema kama atasilimu alhamdulillah atayakuta. Ama yale maasi unapromoshiwa, unafutwa, unafutiwa. Hii ni katika kuwavuta watu waingie katika nini? Katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Hadithi hii vile vile ameitoa Imam Bukhari katika chuo cha 25 kitabu Zaka, mlango wa 24, babu man tasaddaqa fi shirki thumma aslama, mlango ambaye atatoa sadaka katika zama za shirki, katika ushirikina huko, kipindi upo katika shirki kisha akasilimu, malipo ya sadaka yake yatakuwa bado yapo. Naam. Mlango wa 56, babu sidqi al-imani wa ikhlasihi, mlango wa ukweli wa imani na ikhlas, kumtakashia Allah tabaraka wa taala. Hadithi nambari 74, hadithu Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala lamma nazalat, wakati iliposhuka aya inayosema alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin, wama wale ambao wameamini na hawakuzichanganya imani zao kwa dhulma, pamoja na dhulma. Sura Al-An'am aya 72. Iliposhuka hiyo aya, shaqqa dhalika ala almuslimin, likawa zito hilo juu ya Waislamu. Faqalu ya Rasulullah, wakasema mtume wa Allah, wewe ayuna, ni nani kati yetu sisi la yadhlimu, hadhulumu nafsahu, kuidhulumu nafsi yake. Na kuidhulumu nafsi lazima mtu atatenda dhambi, na mtu akitenda dhambi tu kashaidhulumu nafsi yake. Sasa wale ambao wameamini na hawakuzitatiza nafsi zao kwa dhulma ni kina nani hao? Qala, mtume akasema laisa dhalika, sio hivyo, sio kutia dhulma hivyo, kudhulumu nafsi. Inma huwa shirku, anakusudia hiyo dhulma ni shirki. Wale ambao wameamini na hawakuwa tena washirikina baada ya kuamini. Alam tasma'u, hivi hamkusikia nyinyi? Ma qala Luqman libnihi, yale aliyosema Luqman kumwambia mwanaye. Wa huwa yaidhuhu, aliyakuwa Luqman anamuwaidhi, anampa wadhi mwanaye. Akasemaje mzee Luqman? Anasema ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Kitoto changu, la tushrik billah, simshirikishe Allah, fa inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma kubwa. Kwa hapo katika aya hiyo hapo inatafsirika na aya hiyo kwa hapo, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin, kwa dhulma, kwa maana dhulma hapo nini? Inna shirka la dhulmun adhim, shirki. Tu pamoja eh? Kwa ukweli wa imani upo katika nini? Katika kutenda amali pasi na kumshirikisha Allah chochote kile, na kumtakashia Allah, kufanya matendo yako kumtakashia Mwenyezi Mungu pasi na kuchanganyia na chochote. Huo ndio ukweli wa imani. Ama ile imani nyingine inakuwa ni imani ya chini, imani ndogo. Hadithi hii ameitoa Imam al-Bukhari katika chuo cha 60 kitabu la Anbiya mlango wa 41 babu qauli llahi ta'ala, mlango wa neno la Allah ya mtukuka, walaqad ataina Luqman al-hikma, hakika tumempa Luqman hikma, tumempa ilmu. Allah tujalie na sisi katika wenye kupewa ilmu na wenye kupewa hikma. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaqulu Shaykh Muhammad bin Fuad bin Abd al-Baqi rahimahullah, babu tajawuzi llahi an hadithi an-nafsi wal khawatiri wal qalbi wal khawatiri bil qalbi idha lam tastaqir. Mlango wa 58, sababu mlango wa 57 haupo, hadithi zake sio muttafaqun alayhi. Hadithi zake sio muttafaqun alayhi. Mpokeka nazo imani, mpokeka nazo Imam Muslim. Anasema mlango wa 58, babu tajawuzillah, mlango wa kusamehe Allah an hadithi nafsi, kutokana na yale ambayo imezungumza nafsi, wal khawatiri, na yaliyopita katika moyo, wal khawatiri bil qalbi, yaliyopita katika moyo, idha lam tastaqir, ikiwa hayajatulizana, ikiwa sio ndo imani yake anaamini hivyo. Kakaa ukawa una fikra fulani unajiuliza we mpaka yakawa mambo yanapita pita moyoni, afu ukaachana, nilikuwa nawaza nini mimi, kaachana nayo kwamba moyoni mwako haijathibiti hivyo, ukaamini hivyo, Allah anakusamehe kama ilikuwa uliwaza dhambi. Hadithi nambari 79, hadithu Abi Huraira Hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala inna Allaha tajawaza an ummati ma haddathat bihi anfusuha, hakika Allah amesamehe kutokana na ummati wangu yale ambayo zimezungumza kwayo nafsi zao, nafsi za hiyo za watu wa umati wangu. Ma lam ta'mal, muda kuwa hakutendea kazi kile ambacho aliwaza katika moyo, au tatakallam, au muda kuwa hajazungumza. Kwa yale ambayo yamepita katika moyo hujayatenda, huku yazungumza mdomoni, hayaandikwi katika madaftari yako ya matendo. Kwa pamoja eh? Hadithi hii ameitoa Imam al-Bukhari katika chuo cha 68 kitabu Talaq, babu talaqi fil ighlaqi. Huu ni mlango wa kuelezea talaka katika ighlaq. Ighlaq yani kutokujua, yani kufungika. Mtu amekaa amefungika fungika na mazonge mazonge yake, kisha matokeo yake akatamka tamko la nini? La kumwacha mkewe. Hukumu yake ni ipi? Kwa pamoja eh? Hii ndio fiqh ya Imam al-Bukhari kwamba hukumu yake inaingia kwa yale yaliyosemwa katika hii hadithi. Haya, mlango wa 59, babu idha hamma al-abdu bihasanatin, mlango wa atakapokusudia mja kutenda jema, kutibat, linaandikwa jema. Wa idha hamma bisayiatin, na atakapokusudia kutenda ovu, lam tuktab, haliandikwi hilo ovu. Hiyo ndio Uislamu. Hadithi nambari 80, hadithu Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha ahsana ahadukum islamahu, atakapofanya vizuri mmoja wenu Uislamu wake, fakullu hasanatin, kila jema moja, yaamaluha, analolitenda, tuktabu lahu bi'ashri amthaliha, huandikiwa yeye malipo kwa mema 10 mfano wa hilo moja alolitenda, ila 700 dhif, mpaka ziada 700. Wa kullu sayyi'atin ya'maluha, na kila ovu atakalolitenda Muislamu huyo, kila ovu atakalolitenda, tuktabu lahu mithliha, linaandikwa mfano tu wa hilo ovu. Wana ovu moja akilitenda, inaangaliwa malipo ya lile ovu moja kiasi gani, basi inaandikwa vile vile moja. Kwa yote hayo ni nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia hakika umati wangu wote utaingia peponi isipokuwa yule ambaye atakataa. Kwa hiyo ndio maana tumewekewa ofa kama hizi za kutenda jema moja alafu tupate mema 10. Pengine ukatenda ovu moja kuandikiwa ovu moja, ili mizani ije kuwa mizito. Wewe ambaye mizani ya mema itakuwa mepesi, wewe mwenyewe uje ushangae imekuwaje jema moja mema 10, kisha ovu moja ovu moja, kisha maovu ndio yawe mengi kuliko mema. Naam. Hadithi ameitoa Imam al-Bukhari katika kitabu chuo cha pili, kitabu al-Iman, mlango wa 31, babu husni islami al-mar'i. Hadithi nambari 81, hadithu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anin nabii sallallahu alayhi wasallam fima yarwi an rabbih azza wa jalla, katika yale ambayo anayapokea kutoka kwa Mola wake azza wa jalla, na hadithi al-Qudsi. Qala, amesema Mtume kuwa Mwenyezi Mungu amesema, inna Allaha kataba alhasanati wasayiat, hakika Allah ameandika mema na maovu. Kataba alhasanati, ameandika mema na maovu. Thumma bayyana dhalika, kisha akaliweka wazi hilo kwamba hili ndio mema ndio mabaya. Faman hamma bihasana, mwenye kukusudia kutenda jema, falam ya'malha, kisha asilitende hilo jema, katabaha Allah, ataliandika Mwenyezi Mungu hilo jema, lahu, kumwandikia yeye, indahu, mbele zake, hasanatan kamila, kuandikiwa jema moja kamil. Hujatenda tu unaandikiwa jema kamil, vile nia yani. Hayo tuseme ni malipo ya nia. Nanuia inshallah mwaka huu mimi nitatwalii Qur'ani yote ndani ya mwezi huu tu wa Ramadhani. Kwa hii nia tu kwanza tayari chukua thawabu moja. Kwa hii nia tu. Kisha ukatenda unaandikiwa kila herufi moja ilitakiwa upate 10, 10 mara 10 100. Maana unapatiwa thawabu 100 100 kwa kila herufi moja. Alafu tena umeifanya hiyo amali ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndani ya mwezi ambao ni muadham, sio mtukufu wanasema wengine. Kusema mtukufu ni ile ashurul hurum. Mwezi uliokuwa umebeba utukufu. Na inategemeana hicho kisomo umekisoma muda gani? Katika muda wa usiku, katika mida bora, kwa maana ubora unazidi. Kwa hiyo ipo kama hivyo. Fa in huwa hamma biha, ikiwa amekusudia hilo jema, faamilaha, kalitenda, katabaha Allah, analiandika Mwenyezi Mungu lau kumwandikia yeye, indahu, mbele zake, ashara hasanati, mema 10, ila 700 dhaif, mpaka ziada 700, ila adhaafin kathira, mpaka ziada nyingi. Waman hamma bisayyi'an, ambaye atakusudia kutenda maovu, kutenda ovu, falam ya'malha, kisha ovu lile asilitende, kwamba mimi nitatenda jambo fulani bwana, yamempitia katika nafsi mpaka akayapitisha, anataka atende, kisha hakulitenda, katabaha Allahu lahu sayyi'atan wahida. Ala, nimeruka. Waman hamma bisayyi'atin wa lam ya'malha, na hakulitenda, akakusudia kutenda ovu moja na kisha hakulitenda, katabaha Allahu, anamwandikia Mwenyezi Mungu lahu, mtu huyo, indahu, mbele zake, hasanatan kamila, jema moja kamil, jema moja la kujizuia kutenda lile ambalo ulikusudia kutenda uovu, wema wa kujizuia kutenda uovu. Fa in huwa hamma biha, ikiwa atakusudia kutenda hilo ovu, faamilaha, akalitenda, katabaha Allahu, Mwenyezi Mungu atamwandikia lahu, kumwandikia huyo mtu, sayiatan wahida, kumwandikia ovu moja. Kwa malipo yanaandikwa kama hivyo. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kupata faida muumini yawe katika kuchuma thawabu nyingi. Hadithi hii ameitoa Imam al-Bukhari katika mlango wa 80, katika chuo cha 81, kitabu Raqaq, kitabu Raqaq, chuo cha kufanya laini moyo, Raqaq, raqaiq. Mlango wa 31, babu man hamma bihasana, mlango wa yule ambaye anakusudia kutenda jema, au bisayia, au anakusudia kutenda ovu.
Mlango wa 60, babu alwaswasati fil iman wama yaquluhu man wajadaha. Huu ni mlango wa wasiwasi katika iman na yale ambayo atayasema mtu, atayasema yule ambaye wajadaha, amepata wasiwasi katika iman. Mambo ya imani yale kapata wasiwasi, matokeo yake aseme nini? Hadithi nambari 82, hadithu Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yati shaytanu ahadakum, anamjia shaytani mmoja wenu, fayaqulu, anasema shaytan, man khalaqa kadha, man khalaqa kadha, nani aliyeumba kitu fulani bwana, nani aliyeumba kitu fulani? Kwamba mtu kaumba kitu fulani Mungu, kaumba kitu fulani kaumba nani? Mungu. Lakini hiyo ni njia yake ya kukuvuta. Hata yaqulu, hata yaqula, hata yaqulu, hata yaqula, mpaka atasema huyo shaitani, man khalaqa rabbaka, nani aliyemuumba Mola wako? Fa idha balaghahu, atakapofikia hapo, falyastaidh billah, na atakahifadha mtu kwa Allah, waliyantahi, na aache kujiuliza uliza hayo mambo, akome. Naam, hadithi hii ameitoa Imam al-Bukhari katika mlango wa 59 kitabu Badil Khalqi, mlango wa 11 babu sifati ibilisi wa junudihi, mlango wa sifa ya ibilisi na jeshi lake. Kwa hizo ni njia katika njia za ibilisi kumhadaa mja, kukupa maswali yale ambayo anakutatiza katika nafsi. Hadithi nambari 83, hadithu Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lan yabraha an-nasu yatasaaluna, hawatuacha kuwa watu wanaulizana, hata yaqulu, mpaka waseme hadha Allahu khaliqu kulli shay'in. Wataulizana hivyo, au Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuumba kila kitu. Faman khalaqa Allah, nani aliyemuumba huyu Allah? Yani hiyo ndio kufikia kuluu katika nini? Katika kuuliza. Kuuliza sana kunapelekea hivyo. Mungu ndio kaumba kila kitu. Haya, nani kamuumba bwana? Wewe ukishaambiwa Allah ndiye ameumba kila kitu, basi Allah yeye ndio aliyeumba kila kitu, akili ikubali kwamba hamna kilichokuwa kilikuwepo kabla ya uwepo wa Allah. Basi. Akhrajahu al-Bukhari. Kwa hiyo ndio muntaha wa ilmu, yani muntaha wa akili, ukomo wa akili uishie hapo kwamba Allah ndio kaumba kila kitu. Hutaki kuwaza zaidi ya hapo. Kiwaza zaidi hapo, hujue shaitani anafanyaje? Anatia wasiwasi hapo. Hadithi ya Imam Bukhari katika chuo cha 96 kitabu al-I'tisam, chuo cha I'tisam, kukamatana. Babu ma yukrahu min kathrati suali, mlango wa yale ambayo huchukiwa nako ni kuuliza sana. Makruhu, yani jambo linachukiwa sana kuuliza uliza tu, kuuliza sana, kuingia mno katika kuuliza. Naam. Mlango wa 61 babu waidi man, mlango wa makamio, yani kukemewa yule ambaye iqtata'a haqa muslimi, amekata haki ya Muislamu, biyamini mfajiratin, kwa yamini ya uovu, binari, kwa moto. Yani binari ayakunu finari, atakuwa motoni yule mtu bwana. Hadithi nambari 84, hadithu Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man halafa yamina sabri, ambaye ataapa yamini ya kusubirisha katika dhambi,